Mchana wa leo, ili Bwana tukasikie kutoka kwako kama vile Mungu umekusudia siku ya leo kwa ajili ya utukufu wako. Tazama Bwana majeshi, tuko mbele zako, wamama hawa, wazee na vijana na watoto wote walio nyumba hii, wangojea neno lako ambalo Bwana Mungu wetu umekusudia ili Mungu wakapate siku ya leo katika jina la Yesu. Naamini neno hilo Bwana halitakurudia bure, bali Mungu mapenzi yako juu ya neno hilo Bwana utayatenda ama utayatekeleza katika maisha yao wote watakaokubali na watakaopokea kwa jina la Yesu. Uwepo wako ninaomba ushuke, Roho wa Mungu kachukue usukani tokea sasa, ili Mungu Baba ukatuongoze kwa Roho wako, nasi Bwana tutakushukuru na kukuinua. Nakabidhi ibada hiyo mikononi mwako Bwana, ukaifunike kwa damu ya Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Asante katika jina la Yesu aliye Bwana wetu na Mwokozi, nimeomba nikiamini, amen. Bwana atukuzwe. Gotea jirani aliye karibu nawe, mwambie Mungu anakupenda na wewe ni wa maana sana katika macho ya Mungu. Asante, asante kabisa. Mungu anakupenda na Mungu anakujali. Nataka tusome neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Ezekiel mlango wake wa 37. Ili tutaanzia mstari wake wa 8 na wa 9 kuendelea hapo mbele, itakuwa mzuri. Ezekiel, kitabu cha Ezekiel, Ezekiel chapter 37 verse 8. Na kichwa cha ujumbe nataka kukipatia Bwana hurejesha. Bwana hurejesha. Hicho ndicho kichwa cha ujumbe. Hata kama kitu kimekufa, Bwana hurejesha. Hata kama kitu kimekufa, Bwana hurejesha. Katika kitabu hiki cha Ezekiel mlango huu wa 37 mstari wa 8 ambao tunaangalia kwa sasa, mstari wa 9 mpaka 11. Kina neno la nguvu sana ambalo lina ufunuo mkubwa mkubwa, na ni neno ambalo linajenga, linatia moyo mtoto wa Mungu. Na ndio sababu ninakupatia kichwa cha ujumbe huu ya kwamba Bwana hurejesha. Hurejesha. Na kama Bwana hurejesha, basi Bwana huumba. Amen. Huumba. Huyu Bwana tunayemwongea ni tofauti na mabwana wengi katika dunia. Tunaongea habari za Bwana hurejesha. Tunapoongea habari za Bwana hurejesha, tunaongea habari za Mungu anayeumba. Tunaongea habari za Mungu anayeumba kitu kipate kuwa kitu ambacho anataka kitu. Anaumba na anaumba kitu ambacho anataka ili kipate kuwa. Amen. Mungu. Na pia huyu Mungu anarejesha. Mwambie jirani, Mungu anarejesha na Mungu anaumba. Hakuna kitu kinamshinda Mungu kuumba, na hakuna kitu kinamshinda Mungu kurejesha, na wala hakuna lolote linashinda Mungu kurejesha ama kuumba. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Hakuna. Ukisoma kitabu hiki cha Ezekiel kutoka mlango Mstari huo wa kwanza, Mungu alimtokea Ezekieli kwa maono. Na Biblia inasema ya kwamba Bwana Mungu akamchukua Ezekieli kwa mkono. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana. Na Mungu alipomchukua, alimchukua Ezekieli katika roho ili amuonyeshe mambo ambayo ni magumu sana kwa wanadamu, lakini kwake yanawezekana katika maono. Kanisa, Bwana asifiwe. Akamuonyesha mambo ambayo kwake yeye Mungu yanawezekana, lakini mambo ambayo kwa wanadamu hayawezekani. Hata Ezekiel mwenyewe katika maono alijibishana na Mungu. Wakati Mungu alimuuliza kama mwanadamu amjibu, alipomuuliza kwamba Ezekiel, je, mfupa hii inaweza ishi kama mwanadamu? Aliangalia akasema, Mungu wewe mwenyewe wewe wajua. Mambo hayo ni magumu na ni magumu na ni magumu, kama vile mambo yalivyo magumu katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna mambo katika maisha yako naona kuwa magumu sana, yasiyowezekana. Lakini sikiza nikwambie, hayo ambayo unaona hayawezekani kwako, kwa Mungu inawezekana. Kwa Mungu yanawezekana, na wala hakuna ambalo haliwezekani. Hii ni kumaanisha kwamba sisi kama watoto ama kanisa ama jamii ya Mungu tunahitaji kuishi kwa mawazo ya Mungu, kuishi kwa mtazamo wa Mungu, kuishi kwa imani ya Mungu, kwa mtazamo wa Mungu. Tuone vile Mungu anavyoona, kwa sababu ukiishi kwa kuona vile wanadamu wanaona, ama ukiishi kuona kama vile binadamu aonavyo, basi mambo mengi mengi hautayaona yakitendeka ama yakitokea maishani mwako. Lakini kama utaishi ukiona vile Mungu anaona, hakuna jambo lolote lisilowezekana kwa huyo Mungu. Hakuna. Nilikuwa nauliza Mungu, kwa nini unanipatia ujumbe huu? Mungu akaniambia hubiri ujumbe huu. Kwangu mimi Mungu hakuna mambo, hakuna jambo lisilowezekana. Kwa hiyo kama uko nyumba hii na wewe ndiye Mungu amenipatia ujumbe huu kwa ajili yako, nisikize. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kwa hiyo ili uone mambo yanafanyika, hata yale magumu na mazito yasiyowezekana kwa wanadamu, nisikize. Amen. Yanawezekana kwa Mungu. Amen. Yanawezekana kwa Mungu. Katika Waebrania 11 maandiko na neno la Mungu linatuambia ya kwamba wale wamwendeao Mungu lazima kwanza katika mioyo yao waamini ya kwamba huyo Mungu yupo, jambo la kwanza, na yeye anayaweza kufanya mambo yote, kwa sababu Biblia inasema kwamba lazima waamini ya kwamba huwapatia thawabu wale wamwendeao. Majibu ya wale ama majibu ya maombi ya wale wamwendeao Mungu, Mungu huyatimiza. Kwa hiyo lazima uamini. Ndio sababu nikakuletea neno hili ya kwamba lazima utazame kwa mtazamo wa Mungu. Na ukitaka kuweza dunia hii, dada unayenisikiza, Bungoma na Kanduyi, ulimwengu ambao umejaa changamoto, siasa ni mingi kwa walio ndani na walio nje, juu ya maisha. Watu wanaimba nyimbo, watu wanaongea mambo, watu Kuangalia mambo, twasikia mambo, lakini sikiza nikwambie, lazima ujue haya yasiyowezekana na wanadamu, kwa Mungu Baba muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote yanawezekana. Amen. Ukiwa na ndoto maishani, inaweza kuwa ni kujenga ghorofa, inaweza kuwa ni ndoto ya kununua gari, inaweza kuwa ni ndoto inaweza kuwa ni ndoto ya kuoa ama kufanya harusi ama kuolewa ama kuoa. Mpendwa, lazima uwe na mtazamo wa Mungu kama kijana, lazima uwe na mtazamo wa Mungu kama mama, lazima uwe na mtazamo wa Mungu kama mzee, ndio uone mambo hayo yakitendeka. Kwa sababu gani? Hakuna lisilowezekana kwa Bwana Mungu wetu wa mbingu. Nasema tena, hakuna lisilowezekana. Mungu wetu ako juu ya waganga, wachawi, Freemason, devil worshiper. Hakuna kwake lisilowezekana. Na usisituliwe na hali, changamoto zisikufanye dada ukose kusimama na kuendelea na Mungu kwa sababu ya mambo. Halo, ishi, mwambie jirani, ishi kwa mtazamo wa Mungu wako. Hakuna siku Mungu atawahi kuwa na mtazamo wa mambo kutokuwezekana. Hakuna siku Mungu atawahi shindwa. Ndio sababu Biblia inasema kwamba nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Hiyo ni mifupa ambayo haikuwa na mishipa, haikuwa na nyama, haikuwa na damu. Lakini Bwana anamwambia Ezekieli, tabiria bonde hili ambalo limejaa mifupa mikavu. Ukigonganisha hili inalia nganganganga, yaani imekauka kweli kweli, ni ya watu waliokufa zamani, hata mifupa imechangamana. Unakuta kichwa cha mtu mmoja kiko mashariki, mkono mwingine kusini, mwingine magharibi, hivyo hivyo katika bonde lenye mifupa mikavu, haina nyama. Wewe angalia, Bwana asifiwe. Ni kama ninakupatia hadithi, pole. Mimi siko kwa hadithi. Bonde lenye mifupa mikavu imejaa, bonde lisilo na uhai limekauka, imejaa mifupa iliyokauka, iliyokavu kabisa. Amen. Lakini Mungu anamuuliza Ezekiel, je, mifupa hii inaweza ishi? Inaweza tokea mtu? Kunaweza tokea watu katika bonde hili lenye mifupa mikavu? Ezekiel, nataka niambie, hey, Mungu, hii ni ngumu. Wewe Mungu wajua kama watu wanaweza tokea ama haiwezekani. Wajua kama wajua. Dada na ndugu naye nisikiza, dunia tunaishi leo, ukitaka kuishinda, ishia mawazo ya Mungu, ishia mapenzi ya Mungu. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu ni gani kwa ajili yako. Napenda msemo huu kwamba ambie jirani, mara nyingi katika ibada zangu napenda hivi, mwambie mtu Mungu anakupenda. Wapendwa, sikiza nikwambie, unapendwa na Mungu. Hebu tunarudia kumwambia Mungu anakupenda. Usifikiri ni kawaida tu kusema, lakini kama kuna mtu akupendaye zaidi ya wanaokupenda, mwambie jirani ni Mungu. Mawazo yake juu yako ni mema, hata kama unalalia dunia, hata kama Kuna mtu anaweza geuza upendo huo? Halo? Labda unaweza kuwa unapitia vitu vinavyokutoesha machozi, hali ni ngumu, ukoo umekuinukia, familia imekuinukia, mambo ni mabaya kazini, mambo hayaendi vizuri kwa watoto. Sikiza, bado kuna Mungu anayekupenda, na kitu ambacho tunatakiwa kujua ni kwamba mawazo ya Mungu ni yapi kwa maisha yangu? Mungu anawaza nini kwa ajili yangu? Anapanga nini? Mipango za Mungu juu yangu ni gani? Oh my God. Jina la Bwana libarikiwe. Yoeli akatabiri katika kitabu cha Yoeli 2:28, Roho wa Bwana atakapokuja juu ya maisha ya mtu, mtu huyu ataona maono, mtu huyu ataota ndoto, ndoto za mawazo, ndoto za picha ya mbele za Mungu kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Hello. Ndio Yesu akasema ya kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote. Kwa sababu wakati unatoa moyo wako kwa Bwana, mawazo yako kwa Bwana, nguvu zako kwa Bwana, ninataka uandike, utayajua mawazo ya Mungu anayo kuwazia. Jina la Bwana libarikiwe. Ukitoa moyo wako kwa Bwana, mawazo yako kwa Bwana, nguvu zako kwa Bwana, hakika utajua mawazo ya Mungu, mipango ya Mungu, makusudi ya Mungu yaliyofichika kwa wanadamu kwa ajili yako. Oh, Bwana asifiwe. Utayajua.
Sifa za Bwana zimetanda, sifa za Bwana zimetanda ulimwenguni.
Sifa za Bwana zimetanda, sifa za Bwana zimetanda ulimwenguni.
Haleluya. Oh, Bwana wa mabwana. Sifa za Bwana zimetanda, sifa za Bwana Mungu wetu zimetanda ulimwenguni.
Sifa za Bwana zimetanda, sifa za Bwana zimetanda ulimwenguni.
Haleluya. Sifa za Bwana Mungu Eliya, sifa za Bwana Mungu Baba zimetanda kila mahali.
Sifa za Bwana zimetanda,
Haleluya.